Ground. Unasikia? Inasemaje ground hapa? Inasemaje? Mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. Na nimekuja kuunga huyu mtoto wangu mkono. Mtamchagua? Mtamchagua? Pesa itakuja. Utapewa 200, utapewa 300, utapewa 1000. Utakula siku ngapi? Utakula hiyo pesa siku ngapi? Hiyo ni ya kukula siku moja, si ndio? Iwe Kalonzo kana Nakuru na muwe mumemwaibisha hapa, atakuja kutuambia aje? Kuna kitu ya kutuambia? Sasa nyinyi Mumbuni ndio mko kwa mtihani. Nyinyi ndio mtabadilisha hii Kenya, si ndio? Mlisikia Ruto akiita Kalonzo mtu Wa Dengu? Mmesikia hivyo? Sio ni kupuuza kiongozi. Sasa mimi nilikuwa na Kalonzo Musyoka bunge la 9 na akawa Minister wa Foreign Affairs, kisha akawa Vice President wa Kibaki. Kwa hivyo tumekuja hapa because we belong. Hi cousins. Hi cousins. Ebu ati Kalonzo achukue gari akuje Nakuru na hapa Mumbuni mumemwangusha. Ni aibu gani hiyo? Ni aibu kiasi gani hiyo? Tuseme hivi. Mambo yote umeambiwa vile Kasongo amefanya. Sisi kule tulikuwa tuliona hiyo wheelbarrow. Hebu niambie, wheelbarrow itakufikisha wapi? Hata sisi akili yetu ilikuwa pungufu kidogo, kwa sababu wakituambia wheelbarrow, tulikuja hapa tukasema tutawapatia kazi vijana, imepatikana. Tukasema tutainua wamama wa soko, tutawainua mama mboga, tumewainua. Tukasema vijana wa bodaboda, tukasema kila kitu, hiyo kitu imepatikana. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mtapatia mwenzenu kura, mtampatia kura. Nimwendete Kalonzo, mumwendete muno kabisa kabisa kabisa. Kia bio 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 bio. Hebu nionyeshe kama mnampenda, kama mnampenda, kama mnampenda Kalonzo, mpatie Kisoi Anthony aingie county government ama county assembly, ashikilie vijana. Lakini pia mimi mara yangu ya kwanza nilichaguliwa na by election. Watu hawajitokezi. Mtajitokeza kupigia huyu kijana kura. Tafadhali, tafadhali mjitokeze kila mmoja, ndio Kasongo aone hii mtihani imepitwa na watu wa Mumbuni North.